Karibishe katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema Mungu atakufuta machozi. Ni somo zuri ambalo litakusaidia kuona uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Unaweza kuwa unapitia katika mahali pagumu sana, lakini Mungu atakufuta machozi. Nikukaribishe tena katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter. Karibu sana na Mungu akubariki, akuzidishie hekima yake kila wakati. Karibu sana Nuru ya Maisha. Katika maisha unaweza kuwa unapita mahali pagumu na huoni tumaini. Inawezekana umeomba sana na kwa kipindi kirefu umetafuta msaada kwa ndugu na jamaa na ukafikia mahali pa kukata tamaa. Acha kukata tamaa. Acha kufadhaika. Mungu atakufuta machozi. Na Mungu akikufuta machozi, furaha yako ni furaha ya kweli, na hakuna mtu anayeweza kukuondolea. Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana, atakufuta machozi. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 18 na 19, Biblia inatupa hekima ifuatayo. Inasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda jambo neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani, na mito ya maji nyikani. Mungu anatufundisha kitu kikubwa sana. Uwe na kilio cha namna gani, uwe unapita kwenye jambo gumu kwa sura gani, Mungu anasema usiyakumbuke hayo mambo ya zamani. Kwa nini tusiyakumbuke? Kwa sababu yeye kuna jambo atafanya kubwa kwenye maisha yetu. Alafu anasema atafanya njia mahali ambapo wewe wala kuwaza hukuwaza, wala kufikiri hukufikiri. Anasema atafanya njia hata jangwani, hata kwenye mito nyikani. Yaani maanake Mungu anachosema wakati unapita kwenye mambo magumu, usifadhaike, usiogope. Yeye huwafuta machozi watu wake. Cha muhimu kwake uwe na tumaini la kwamba Mungu hufanya njia, hufuta machozi ya watu wake. Sasa kuna mambo makubwa mawili tutakwenda kuangalia ambayo siku zote usiyasahau kwenye maisha yako. Hayo yatakusaidia japokuwa unapita kwenye mambo magumu, lakini furaha ya Bwana iendelee kuwa pamoja na maisha yako. Jambo la kwanza, siku zote kwenye maisha yako usije ukasahau, unapopita kwenye jambo gumu au mahali ambapo huoni njia, jambo la kwanza, kumbuka siku zote Mungu hufuta machozi watu wake kwa kuwatengenezea njia. Na njia ambayo Mungu atakupa upite ni maalum, kwa ajili yako. Haifanani na mtu yoyote. Ni njia maalum kwa ajili ya maisha yako, na wakati mwingine na familia yako, na wakati mwingine inawezekana na taifa ambalo Mungu amekupa uliongoze. Ni njia maalum, lakini kwenye akili yako lazima ujue Mungu atanifanyia njia. Ile hali ya kujua unamtengenezea mazingira Mungu kukutengenezea njia, maana yeye hufuta machozi watu wake. Ukienda kwenye maandiko, ukisoma ile kitabu cha Yoshua ule mlango wa 3 na ule mstari wa 14 na 17, Mungu aliwafuta machozi taifa la Israeli kwa kuwatengenezea njia ambayo kwa akili zao ilikuwa sio rahisi kuamini kwamba ile ni njia. Na ili waweze kupita kwenye njia, Biblia inatukumbusha kwamba kuvuka mto Yordan, makuhani waliobeba sanduku la agano ilibidi kukanyaga maji kwanza, ndipo njia ilipofunguka. Kwa hiyo walipokuwa wanaiangalia, walikuwa wanauona mto, lakini pale kwenye mto palikuwa pana njia. Kwa hiyo mpaka walipothubutu kukanyaga yale maji, ndio njia ikafunguka. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako unapoanza kumwamini Mungu kwamba atakufanyia njia, hata mahali ambapo huoni njia, ukaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu na ukachukua hatua sawa sawa na Mungu anavyokuongoza, utaanza kuona ile njia ambayo Mungu amekukusudia kukufuta nayo machozi kwenye maisha yako. Na taifa la Israeli, Biblia inaonyesha kabisa kabla ya pale hapakuwa na njia, na baada yao kuvuka kwenye ule mto Yordan, ile njia ikawa imefungwa. Ndio maana njia ambayo Mungu anaamua kukufuta machozi ni njia maalum, haifanani na mtu awaye yote. Ushauri wangu kwako, uwe tayari kumwangalia Mungu. Usiige wala kutamani njia ambazo Mungu anazitumia kuwafuta machozi wale unaowajua, kwa sababu Mungu anayo njia maalum kwa ajili ya maisha yako. Kumbuka, Mungu atakufuta machozi kwa kukutengenezea njia maalum kwa ajili ya maisha yako. Jambo la pili ambalo hutakiwi kulisahau kwenye maisha yako ni kwamba Mungu huwainua watu wake ili wafanyike baraka kwa ajili ya maisha yako, au kama ni kiongozi kwa ajili ya taifa lako. Kwa hiyo Mungu atakufuta machozi kwa kuwainua watu wafanyike baraka kwenye maisha yako. Isaya 43 ule mstari wa 3 na 4, Biblia inasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba siku zote Mungu huwafuta watu wake machozi kwa kuwainulia watu. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu atawaleta kwenye maisha yako kwa ajili ya kukufuta machozi.
Kwa hiyo unapowaona watu hao ambao Mungu amewaleta, kwenye akili yako utambue kwamba Mungu ananifuta machozi. Kwa hiyo ndani yako utaanza kujenga kiu na hamu ya kumsikiliza Mungu, kumwangalia Mungu. Usihamishe heshima ya Mungu ukaweka kwa watu, kwa sababu Mungu huwainua watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kuendelea kufutwa machozi kila wakati Mungu anapokuinua, kuinulia watu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumsifu Mungu mpaka pale Mungu anapokuvusha kabisa. Na wakati ukishakamilika, wale watu wakati mwingine wanaweza kaondoka kabisa kwenye macho yako. Kwa hiyo usije ukasahau, na Mungu ataendelea kukubariki na kukutunza. Kwa hiyo Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe katika hali yote unayopitia. Kumbuka haya mambo mawili, kwamba Mungu atakufuta machozi. Na Mungu wa Israeli aliyekuwezesha kusikiliza kipindi hichi akubariki sana, akusaidie upate kuona njia ambayo Mungu ameichagua kukuvusha au kukufuta machozi. Akusaidie upate kuona watu ambao Mungu amewainua kwenye maisha yako, ili uwe na utayari wa kuwapokea, na kile ambacho Mungu atawapa kufanya kwenye maisha yako, utambue ya kwamba Mungu anakufuta machozi. Na utukufu na heshima umrudishie yeye Mungu anayekusaidia na kukutunza. Mungu akubariki sana, akutie nguvu, akuwezeshe. Amen.